Mtazamaji wa Komba TV, karibu tupeane taarifa za kimichezo. Hii leo ninakuletea taarifa ambayo inamhusisha kiungo wa klabu ya Yanga, namzungumzia Feisal Fei Toto. Kabla sijakupa taarifa hii, nikujuze wale ambao wanatupa nguvu kubwa sana kuendelea kukupa taarifa za kimichezo, so wengine bali ni Fixed, hawa watengenezaji wa simu, wabadilishaji wa speaker, camera, lens, wanapatikana Makumbusho Complex, chumba namba 17 floor ya kwanza. Wanapatikana kwa WhatsApp namba hizo ambazo zinazopita kwenye skrini yako au kwenye simu yako, basi ukiwacheki watakufuata ulipo na kukutengenezea simu yako. Wanatupa nguvu kubwa sana, na hii leo wametusababisha tukuletee taarifa ambayo inamhusisha kiungo wa klabu ya Yanga ambaye leo hii ameshika patamu sana, hatamu sana kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Feisal 194 ameweza kuandika barua ya shukrani. Na Feisal alinunua mkataba wake ambao ulikuwa unaisha mwaka 2024. Hii leo ameweza kuposti akiwashukuru wananchi. Barua inasomeka kama ifuatavyo. Ninasoma kile ambacho ameandika Feisal kwenye ukurasa wake wa 194. Ameandika, umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Yanga, klabu yenye historia kubwa na kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuwa ule kwa wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilizopotokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya yote kwa haraka. Kila nikikumbuka mashabiki wananchi, moyo wangu unakuwa mzito kuaga. Hivyo hivyo wachezaji wenzangu na viongozi, kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha. Lakini lisilo budi huenda au huenda. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi, ila maisha ndivyo yalivyo, mambo huja kupita na kuna wakati yanajirudia. Mpaka wakati mwingine tena, kwaheri ya kuonana. Feisal daima mbele, nyuma mwiko. Huyo ni Feisal kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika hayo niliyokusomea. Mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu Komba TV, nikushukuru sana, uendelee kuwa nasi, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii huku YouTube, endelea kusubscribe, kulike, kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Kumbuka Feisal amevunja au amenunua mkataba wake uliokuwa umesalia kwa miezi kadhaa pale Yanga, na anahusishwa kwenda kujiunga na klabu ya Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Nikupe za chini kabisa, huenda Feisal ashamalizana na klabu ya Azam, kilichobaki tu ni kutambulisha. Endelea kukaa nasi. Mtazamaji wa Komba TV, karibu tupeane taarifa za kimichezo. Hii leo ninakuletea taarifa ambayo inamhusisha kiungo wa klabu ya Yanga, namzungumzia Feisal Fei Toto. Kabla sijakupa taarifa hii, nikujuze wale ambao wanatupa nguvu kubwa sana kuendelea kukupa taarifa za kimichezo, so wengine bali ni Fixed, hawa watengenezaji wa simu, wabadilishaji wa speaker, camera, lens, wanapatikana Makumbusho Complex, chumba namba 17 floor ya kwanza. Wanapatikana kwa WhatsApp namba hizo ambazo zinazopita kwenye skrini yako au kwenye simu yako, basi ukiwacheki watakufuata ulipo na kukutengenezea simu yako. Wanatupa nguvu kubwa sana, na hii leo wametusababisha tukuletee taarifa ambayo inamhusisha kiungo wa klabu ya Yanga ambaye leo hii ameshika patamu sana, hatamu sana kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Feisal 194 ameweza kuandika barua ya shukrani. Na Feisal alinunua mkataba wake ambao ulikuwa unaisha mwaka 2024. Hii leo ameweza kuposti akiwashukuru wananchi. Barua inasomeka kama ifuatavyo. Ninasoma kile ambacho ameandika Feisal kwenye ukurasa wake wa 194. Ameandika, umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Yanga, klabu yenye historia kubwa na kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuwa ule kwa wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilizopotokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya yote kwa haraka. Kila nikikumbuka mashabiki wananchi, moyo wangu unakuwa mzito kuaga. Hivyo hivyo wachezaji wenzangu na viongozi, kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha. Lakini lisilo budi huenda au huenda. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi, ila maisha ndivyo yalivyo, mambo huja kupita na kuna wakati yanajirudia. Mpaka wakati mwingine tena, Kwaheri ya kuonana. Feisal daima mbele nyuma mwiko. Huyo ni Feisal kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika hayo niliyokusomea. Mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu Komba TV. Nikushukuru sana, uendelee kuwa nasi, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii huku YouTube endelea kusubscribe, kulike, kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Kumbuka Feisal amevunja au amenunua mkataba wake uliokuwa umesalia kwa miezi kadhaa pale Yanga na anahusishwa kwenda kujiunga na klabu ya Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Nikupe za chini kabisa, huenda Feisal ashamalizana na klabu ya Azam, kilichobaki tu ni kutambulisha. Endelea kukaa nasi. Mtazamaji wa Komba TV, karibu tupeane taarifa za kimichezo. Hii leo ninakuletea taarifa ambayo inamhusisha kiungo wa klabu ya Yanga, namzungumzia Feisal Fei Toto. Kabla sijakupa taarifa hii, nikujuze wale ambao wanatupa nguvu kubwa sana kuendelea kukupa taarifa za kimichezo, so wengine bali ni Fixed, hawa watengenezaji wa simu, wabadilishaji wa speaker, camera, lens, wanapatikana Makumbusho Complex, chumba namba 17 floor ya kwanza. Wanapatikana kwa WhatsApp namba hizo ambazo zinazopita kwenye skrini yako au kwenye simu yako, basi ukiwacheki watakufuata ulipo na kukutengenezea simu yako. Wanatupa nguvu kubwa sana, na hii leo wametusababisha tukuletee taarifa ambayo inamhusisha kiungo wa klabu ya Yanga ambaye leo hii ameshika patamu sana, hatamu sana kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Feisal 194 ameweza kuandika barua ya shukrani. Na Feisal alinunua mkataba wake ambao ulikuwa unaisha mwaka 2024. Hii leo ameweza kuposti akiwashukuru wananchi. Barua inasomeka kama ifuatavyo. Ninasoma kile ambacho ameandika Feisal kwenye ukurasa wake wa 194. Ameandika, umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Yanga, klabu yenye historia kubwa na kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuwa uleko wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilizopotokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya yote kwa haraka. Kila nikikumbuka mashabiki wananchi, moyo wangu unakuwa mzito kuaga. Hivyo hivyo wachezaji wenzangu na viongozi, kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha. Lakini lisilo budi huenda au huenda. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi, ila maisha ndivyo yalivyo, mambo huja kupita na kuna wakati yanajirudia. Mpaka wakati mwingine tena, kwaheri ya kuonana. Feisal daima mbele nyuma mwiko. Huyo ni Feisal kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika hayo niliyokusomea. Mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu Komba TV. Nikushukuru sana, uendelee kuwa nasi, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii huku YouTube endelea kusubscribe, kulike, kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Kumbuka Feisal amevunja au amenunua mkataba wake uliokuwa umesalia kwa miezi kadhaa pale Yanga na anahusishwa kwenda kujiunga na klabu ya Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Nikupe za chini kabisa, huenda Feisal ashamalizana na klabu ya Azam, kilichobaki tu ni kutambulisha. Endelea kukaa nasi.